Umeweza kuwasikia hapo familia ya Laseko Chuga muuza ice cream, tumepiga nao story nyingi sana, lakini mwisho wa siku sasa wakauvaa usimba wao bwana. Familia yote hapa wana Simba. Sijui huko nyumbani, baadaye nitawauliza pia na nyumbani huko wana Simba jamani, kwa maana ya mama, baba na wengine huko ni wana Simba. Lakini umesikia hapo kila mmoja ameweza kuizungumzia Simba yake kwa upande ambavyo yeye anaona iko sawa, na dirisha dogo siku za hivi karibuni litafunguliwa, kila mmoja ama kila timu itaangalia ni wapi kuna mapungufu ili kuweza kuweka maboresho, ambapo ligi ikirejea kila kitu kiende vizuri. Bwana, nakuja kwako Muktari, familia yangu kabisa. Amekuita semaji wa bei ya jioni, semaji wa jioni eh?
Semaji dogo dogo.
Semaji dogo dogo.
Hapo sasa hivi umekubali oh?
Semaji kadonyo.
Ya.
Semaji kadonyo.
Kadonyo.
Una kitu gani cha kumwambia ndugu yako? Mmekutana leo kwa mara ya kwanza bila shaka, lakini na wewe uliiona ile nje.
Niliona vizuri.
Wewe si mtu wa mitandao.
Sasa unajua ndo maisha yetu hapo huko. Niliona voko zake. Kijana alijitahidi kupiga voko mpaka wanacheka. Nikaona mikazo likosa kabisa ndugu.
Wana familia hiyo.
Kosa mikazo kwa muuza ice cream. Sema sio mbaya, kitu ambacho unajua sisi ni vijana. Ukimwona kijana mwenzako anapiga hatua, usikae nyuma labda ukaanza kusema maneno, si unajua? Kwa sababu Laseko katoka kwenye maisha ambayo ni so mazuri sana. Ni maisha ambayo anapambana kwa kiasi kikubwa sana. Unajua usione mtu anatembea na ili dude kwenye jua. Oya, sio poa. Riski zenyewe zinajulikana, labda ice cream wenyewe inauzwa 500. Sasa mpaka ifike 100,000 sio leo. Lakini kwa uwezo wa Mungu, na Mungu akitaka, ujue Mungu akisema kun fayakun. Yaani akisema alikuwe na linakuwa. Akutana na Jeni leo hii kafika alipofika, kitu ambacho mimi naweza nikamwambia. Sawa. Kwenye maisha kila kitu kinakuja kwa sababu. Sawa. Kukutana na wewe alikutana kwa sababu. Na leo hii dunia inamjua, watu wasiache kumwelekeza pale ambapo anakosea. Riski zinakujaga riski zote zinakuja kimasimango. Leo hii labda mfano tunachukulia Hemedi. Hemedi anapendwa, sawa. Lakini kuna watu hampendi tu, mtu ampendi tu, yani ampendi tu yani. Akimwona simpendi tu. Yani akiuza mimi simpendi. Na utakuta hata hamjui. Si unajua? Kwa hiyo Laseko hivyo vitu havitakuwa vijue. Hayo ndo maisha yanatakiwa yawe hivyo. Kikubwa pambana mwanangu, maisha ni kupambana, never give up. Sisi wote tunatafuta, hata mimi mwenyewe leo hii bila Hemedi nisingefika hapa. Si unajua? Kwa hiyo all in all ni kupambana. Ukiaminiwa, maana leo hii Jeni kakuamini, kuamini na kukutafuta tena kwa mara nyingine, na watu wengine wakakuona, wakakushika mikono. Kwa usije ukawa kuwavunja watu moyo kwenye swala zima la wewe, sababu mtu anavyokupa airtime humlipi, jua hilo. Anatoa, anafanya kwa moyo. Jeni anafanya bwana, this is love, Mungu anajua. Kwa hiyo usije ukamdisappoint kwa sababu Jeni anaangaliwa na watu wengi. Sawa, anafuatiwa na watu wengi. Unaweza utachokifanya huko duniani watu wanaona. Wasiku atapiga picha, ataonyeshwa, akionyeshwa lazima atasema Laseko wa Jeni. Kwa hiyo Jeni atapoteza CV zake kwa sababu yako wewe, kwa sababu hajawahi kufanya kwa mtu, kumwamini mtu kiasi hichi, si unajua. Kwa hiyo all in all, mwanangu, pambana. Maisha ni magumu, pambana, na siku zote Mungu ashasema anayepambana ndo anayempa. Hakuna mtu analala ndani akawa na hela kaka. Hicho unachokifanya ni kikubwa sana, kwa sababu kuna mtu mwingine hata akili ya kufanya hivi hana. Trust me. Kwa mtu mwingine anakuambia kaka, nataka mchongo. Sasa mchongo unakujaje? Lakini umejiongeza mwanangu, kujiongeza kwako ndio umeweza kupata connection. Sasa hivi unaonekana Laseko, unafanya michongo yako na michongo inaenda. Riski zitakuja back to back kaka. Swala zima, ongeza dua kwa imani yako, fanya toa sana swadaka, Mungu anaona.
Ndio. Asante.
Umesikia bwana?
Fire kun fire. Ama nimekosea ni kun fire kun.
Kun fayakun.
La mama wa Laseko ndo hawa hapa wenyewe, kwa hiyo ni fire kun fire kun. Ama ni gani hapo wenyewe? La mama, kuna kitu kimoja nataka nikwambie. Angalia, waambie tu watu ukweli unanipenda. So mpaka tunafika nyumbani ndo unaanza kuniambia unanipenda. Wewe niambie tu hapa hapa. Sema tu ukweli unanipenda unipendi.
Jamani.
Hawezi kusema mbele yake.
La mama asema tu.
Hawezi kusema mbele ya kakake.
Mimi sasa ni mwanamke, ni haiba ya kike afu na kaka.
No, basi poa. Sema ukweli ndo hivyo jamani, kwamba baada ya ile klipu haikuwa tu ni klipu ile. Mama ni yangu hii, ni kwamba ilikuwa ndo nafanya maandalizi. Kwa sasa hivi naishi naye jamani, sawa? Mnasikia jamani, ombea. Kama vipi mnameza?
Umeona jicho la kaka hilo?
Eh?
Ujimalize.
Gari iko pale mjomba, nitakupa lift usiwaze.
Mama nimeshaichukua. Mama ni yangu kwa heshima ya Bomani. Nashukuru sana mashabiki zangu mnaonifuatilia. Nawashukuru, nawapenda sana na naomba support yenu iendelee kutufuatilia kama hivyo. Kwa sababu mimi naamini bila wewe shabiki yangu mimi nani? Laseko nani bila wewe? Wewe ndo mtu wangu wa nguvu. Umetisha sana. Napenda kuwashukuru wote, kamera wangu, kameramani wangu. Kidogo jina linanipotea potea.
Medson.
Medsam, eh?
Medson.
Medsam.
Medson.
Medson.
We bwana wewe jina lako kwa nini inakuwa ni gumu? Medson. Medson.
Medson, Come on, eh? Canon. Anaitwa Canon. Medson Canon.
Eh?
Oh. Anaitwa Medson Canon, cameraman wa Kishaitv. Eh bana, it's your boy Medson. Shukran za dhati kwako sana. Bila kumsahau Ahmed Ali wa Mchongo wa Jebea Jioni, bwashe wangu wa nyumbani. Napenda kuwashukuru sana kaka yangu Daniel Paulo Masaki, bila kumsahau pacha yangu ambao ni mdogo wangu kwa mbalimbali kidogo, lakini ni pacha yangu Loveness Mamano Ra kwisha yenyewe. Bila kumsahau Queen baby, nakupenda sana mwanangu. Kwisha ni bala mwanangu. Ya, yule ni mtoto wangu. I mean ni mtoto wa mdogo wangu, lakini ananipenda mimi kuliko mama yake. That's why naringa. Unajua naringa kwa jamani, msije mkasema kwamba sina mtoto. Kesho kutwa tu hapa subirieni, tutawapa kadi za kuleta makarai huku. Tumalizie na hayo. Asanteni sana. Usisahau kunifollow Laseko Chuga Kishaitv. Kosa Snat Kishai, tafuta Jeni Kishai au itafute Kishaitv. Utakuwa umetisha baba, ni balaa yenyewe. Kama vipi yenyewe? Sororoka na hilo lihaga ni balaa.
Bwana Laseko anamaliza hivyo, na mimi imekuwa ni wakati mzuri sana kukutana nao leo. Tumepiga stories zimekuwa ni nyingi sana, bila shaka utakuwa umefurahi, lakini pia umejifunza na kuyafahamu mengi ambayo ulikuwa huyafahamu kupitia yeye. Kwa wale ambao mlikuwa mnasema bwana, Jeni mtafute Kishaitv jamani, Chuga ni wa kwenu, msimtupe mkono. Leo tunakuambia kwamba safari ndiyo kwanza inaanza, na niwahakikishie ya kwamba tutakuwa naye bega kwa bega kuweza kuhakikisha ya kwamba tunashuhudia basi maendeleo yake. Kipo mimi Jeni Kishai sitamwacha mkono, nitahakikisha ya kwamba anaweza kufikia walau pale ambapo anatamani kufika. Kikubwa tu afatishe yale ambayo ameweza pia kusikia hapa kutoka kwa kaka yake. Amezungumza maneno ya busara sana, na uzuri yeye mwenyewe ukimsikiliza unaona ya kwamba ni kijana namna gani, anauelewa namna gani. Kwa hiyo pia tunatamani kuwa kumuona anafika mbali kama vile ambavyo vijana wengi wanatamani kufika. Tufuatilie Kishaitv kwenye mitandao ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina hilo. Lakini pia shukran sana kwa kijana wangu, jua kali lakini umekaa huko Medson, umetisha sana. Na hii ndo tunasema kwamba kuwa shabiki namba moja wa kile ambacho unakifanya. Ungekuwa upendi hiki unachokifanya, usingekaa kwenye jua muda mrefu sana. Mimi nikwambie tu dada yako na kukubali.